Maskini we, ndivyo unavyoweza kusema baada ya mama mmoja Amina Ismail Jola mwenye umri wa miaka 59 mkazi wa wilaya ya Lindi kufunguka kwa kueleza kwamba binadamu kabla hujafa hapa duniani bado hujaumbika. Mama huyo alisema hayo alipozungumza na mwandishi wa gazeti la Uwazi hivi karibuni kijijini Nyengedi kufuatia kukatwa miguu yake baada ya kugongwa na kupondwa na gari la serikali la idara ya maliasili mjini Lindi. Akisimulia mkasa huo, mama huyo alikuwa na haya ya kusema: "Mimi niliyekuwa najitafutia riziki kwa kutumia nguvu zangu mwenyewe, leo nimekuwa mtu wa kusaidiwa. Hakika mwacheni Mungu aitwe Mungu. Sitaweza kuyasahau mateso haya hadi mwisho wa maisha yangu yote nitakayoishi hapa duniani. Nikijiangalia sina mtoto hata mmoja baada ya watoto wangu watatu niliojaliwa kupewa na Mungu kutangulia mbele za haki." Jola ambaye kwa sasa ni mlemavu asiyeweza kutembea baada ya kupoteza viungo kufuatia kukatwa miguu kulikosababishwa na ajali ya kugongwa na gari ndogo aina ya Toyota Land Cruiser la idara ya maliasili Lindi vijijini. Akiwa kwenye harakati zake za kujitafutia maisha miaka 6 iliyopita, na hapa anaeleza namna alivyopata ajali hiyo, ambapo Jola anasema anakumbuka siku hiyo ilikuwa saa 5 asubuhi Januari 20 mwaka 2012, akiwa kwenye pikipiki akitoka nyumbani kwake kijiji cha Nyengedi kwenda kata ya Rondo katika shughuli zake za kufuatilia biashara zake. Alisema wakiwa wanakwenda Rondo, njiani walikutana na gari ndogo na kumfanya dereva wake wa pikipiki kuchukua tahadhari kwa kusimama kando ya barabara ili kulipisha gari hilo lipite na wao waweze kuendelea na safari, lakini ghafla wakagongwa. "Nilipoteza fahamu kwa siku 3, lakini baada ya kurudiwa na fahamu niliambiwa kwamba gari lile lilikuwa linampeleka meneja wa idara ya misitu kwenda mkoani Mtwara kuwahi usafiri wa ndege, alisema Bi Jola. Alifafanua kuwa baada ya kugongwa na kupoteza fahamu, Wasamaria wema walikuwa wakipita katika barabara hiyo walimsaidia kwa kufanikiwa kufika katika hospitali ya Nyagao alikokuwa amelazwa na kupatiwa matibabu yaliyoendana sanjari na kukatwa miguu baada ya kubainika imepondeka kwa kukanyagwa na gari hilo. Alisema alipozinduka baada ya siku 3 tangu apate ajali, askari polisi wawili walifika hospitali alikolazwa na kuchukua maelezo, lakini kwa kuwa vile alikuwa katika masikitiko ya kukosa miguu yake, hakuweza kufahamu alikuwa na lengo gani. Mama huyo anaeleza akiwa bado yuko hospitalini, kupitia kwa majirani zake alipata taarifa kuwa dereva aliyemgonga na kusababisha ulemavu wa kudumu katika maisha yake amehukumiwa kulipa faini ya shilingi 50,000. Nimeshangazwa mno, inakuwaje mshtakiwa amepewa hukumu wakati mimi mlalamikaji sikuitwa kutoa maelezo yangu mahakamani, alilalamika Bi Jola. Alisema baada ya kutoka hospitalini, yeye na baadhi ya ndugu na majirani walilazimika kwenda ofisi ya idara ya maliasili Lindi kukutana na uongozi ili kuona namna ya kumsaidia kuendesha maisha yake, ambapo walimwahidi kumjengea nyumba ndogo ya vyumba 3 pamoja na kumfungulia biashara na kumtafutia baiskeli ya magurudumu 3. Pamoja na ahadi zote hizo, niliambulia kupatiwa baiskeli iliyonunuliwa kutoka viwanda vidogo vidogo, lakini ahadi nyingine sikutimiziwa. Naomba usiku na mchana Rais John Magufuli atembelee hapa na nipate nafasi ya kumwambia uonevu huu, alisema mama huyo huku akifuta machozi. Meneja maliasili misitu wilaya ya Lindi Gaspar Mweta alipoulizwa juu ya madai hayo amekiri gari la idara anayoiongoza kumgonga Jola miaka 6 iliyopita, lakini hakuwa tayari kuzungumzia utekelezaji wa ahadi alizozitoa. Taarifa hii imesomwa na mimi Ana Mbawala, imeandaliwa na Saidi Hauni.
Ambaye amekosa nafasi lakini amekidhi vigezo na akawa hana uhakika wa kujithibitishia nafasi yake ya ndani ya nchi, milango ya udahili vyuo vikuu vya nje ipo kuanzia mwezi wa 7, mwezi wa 8 wanafunzi wameanza kuingia, Mwezi wa 9 wote huu wanafunzi wataendelea kuingia. Mwezi wa 10 wanafunzi wataendelea kuingia vyuo vikuu. Mwezi wa 11 kwa nchi kama China, Ukraine, Urusi na baadhi ya nchi zingine wanafunzi wataendelea kuingia kwa kozi za afya, kwa kozi za engineer, kozi za biashara na kozi za arts za aina zote. Tutawasaidia kuanzia aina gani ya chuo kwa gharama affordable. Tutafanya prosesi zako za visa, tutahakikisha tunakuondoa kwa wakati, tutakupokea nje, tutakurejista chuoni na tuta make sure tunakumonitor.
Global Education Link. The